Polisi wamenasa mfuko wenye bangi uliokuwa umefichwa katika basi moja la kampuni ya KBS katika kituo cha mabasi cha Kencom hapa mjini Nairobi. Dereva wa basi hilo anasema walipata kifurushi hicho ndani ya basi baada ya abiria wote kushuka.
Ni tukio lililowavutia wengi katika eneo la Kencom, huku magari ya polisi yakiwa yameziba barabara. Raia waliamriwa kukaa mbali na eneo la tukio hilo kwa ajili ya usalama wao. Baada ya umati kukusanyika kwa hamu ya kushuhudia kilichokuwa kikiendelea, polisi walishika usukani. Basi hili la City Shuttle linalosafirisha abiria kati ya Utawala na katikati mwa jiji ndilo lililokuwa kitovu cha tukio hilo.
Watu wakishashuka kwa gari, mimi hufanya, sisi hasa kampuni hufanya usororaji, tunaangalia kama kuna mtu aliwacha mzigo wake ndani. Sasa nilienda mpaka nikaangalia, nikapata mzigo huu kwa kiti ya nyuma hapo, nikashuku yani huo mzigo. Ndio niliita afisa wa traffic, akaniambia yeye hawezi uangalia, labda niitie afisa wa scene.
Polisi hawa walikuwa na mbwa wa kunusia walionekana wakikagua mzigo huo kwa kina. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa kingalikuwa kilipuzi, hakuna askari yeyote hapa angalikuwa salama, kwani hakuna yeyote alivalia vazi la kujikinga.
Ilibidi tuanze kuitana mpaka askari yetu ya umbwa, tukaleta umbwa. Umbwa wakati imekuja tukakata, tukakuta ni sawdust imejazwa ikiwa na bangi kidogo ndani. Tungependa kueleza wananchi ya kwamba wawe very careful wakati wanakutana na mzigo ambaye hajui imetoka wapi.
Baada ya kipindi kirefu cha kupekua pekua mzigo huo, polisi walifanikiwa kubaini kwamba kilikuwa kifurushi cha msokoto wa bangi. Sasa wananchi wamehimizwa kumakinika matukio ya aina hiyo, kwani haijabainika aliyeacha mzigo huo na alikuwa na njama gani. Helen Aura, NTV.